Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeendelea na vikao vyake leo, ambapo katika kipindi cha maswali na majibu, miongoni mwa waliopata nafasi ya kuuliza maswali ya nyongeza ni mbunge wa Ukonga Jerry Slaa na mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima. Wote hoja yao kubwa ni hali mbaya ya barabara kwenye majimbo yao. Mbunge Jerry Slaa anasema ubovu wa barabara umesababisha yeye kushindwa kufanya ziara bila kuwa na mabaunsa wa kumlinda kutokana na kero kubwa kwa wananchi wake, hivyo kuomba jitihada za dharura ili kujengwa kwa barabara hiyo kwa kiwango cha lami.
Mwenyekiti.
Jerry Slaa.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi kuuliza swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza niipongeze serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa inayofanya kwenye miundombinu ya barabara. Tarehe 1 mwezi wa pili daraja la Tanzanite limeanza kutumika pale Dar es Salaam. Na kwa niaba ya watu wa Dar es Salaam tushukuru sana, na nikuombe kamati za mwezi wa tatu zifanye ziara Dar es Salaam mpate kupiga picha pale kwenye daraja la kisasa kabisa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya barabara kwenye jimbo la Ukonga inaweza isitofautiane sana na kule Katavi kwa Mheshimiwa Martha aliuliza swali la msingi. Iko barabara ya Banana Kitunda Kivule paka Msongola kilomita 14.7 ambapo Mheshimiwa Mwenyekiti nikushukuru sana serikali imeshajengwa kwa kilomita 3.2, na kwenye ilani ya uchaguzi ukurasa wa 78 inaeleza wazi kukamilisha ujenzi wa barabara kwa kilomita 11.5 kutoka eneo la Kivule Mwembeni frame 10 mpaka Msongola. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii inahudumia watu wengi na hali yake ni mbaya,
Mheshimiwa Jerry, swali, swali, Mheshimiwa Jerry, swali.
mpaka inasababisha mbunge siwezi kufanya ziara Kivule bila kuwa na mabaunsa wa kunilinda kutokana na kero kubwa kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa serikali inieleze haioni inahitajika jitihada dharura kujenga barabara hii kiwango cha lami kwa kilomita hizi 11.5 kama inavyosema kwa ilani ya uchaguzi.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Jerry Slaa, mbunge wa Ukonga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nipokee pongezi kwa niaba ya serikali kutoka kwa mbunge kwa kazi ambayo serikali inaendelea kuzifanya shughuli za miundombinu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu nimhakikishie Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ukonga kwamba barabara ya Banana Kitunda Msongola kama ilivyoainishwa kwenye ilani, lakini pia iko kwenye mpango wa wizara kujengwa kwa kiwango cha lami, na serikali ina mpango wa kukamilisha barabara hii, na ndo tayari kwanza tumeshakamilisha kilomita 3.2, na hizo kilomita zilizobaki tunahakikisha kwamba tutazikamilisha ili wananchi waweze kupata huduma sahihi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Gwajima.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa fursa niulize swali dogo la nyongeza. Matatizo ya Katavi, barabara za Katavi yanafanana sana na matatizo ya barabara ya Kawe. Nataka kuuliza swali dogo kwa Mheshimiwa Waziri. Barabara ya Bagamoyo Tegeta imejengwa hapo katikati, haina mitaro kabisa, na matokeo yake inasababisha mafuriko kwenye maeneo ya Basihaya, Dawasco na Boko. Ni lini sasa Mheshimiwa Waziri utakwenda pamoja na mimi uone jinsi ambavyo TANROADS wamejenga bila mtaro kabisa na inasababisha mafuriko ambayo yanahatarisha maisha ya wananchi? Ni lini Mheshimiwa Waziri?
Mheshimiwa Waziri, ni lini? Mpe tarehe, huna haja kusema mambo mengi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Gwajima mbunge wa Kawe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimhakikishie mara baada ya kumalizika kwa bunge tutaambatana naye kwenda kutembelea barabara hii. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa.
Kutoka Dodoma, mimi ni Edwin Kamugisha.